Na mtazamaji, kwa sasa narejea kwa mwenzangu Brian Mwishiri akiwa kule maeneo ya Bunge, ambapo kumbuka kwamba alikuwa anaangazia swala kuhusu makato ya nyumba za bei nafuu. Na Brian, wamezungumzia mambo yapi katika kikao hicho?
Shukran sana Nuru kwa mara ya pili. Ni kikao ambacho kimekuwa kikiendelea kunradhi, na kamati hizi mbili, kamati ya fedha na ile ya ujenzi wa manyumba zimekuwa zikizunguka kaunti mbalimbali kunradhi. Wametuambia kwamba wamezunguka takriban kaunti 28 kuchukua tu maoni ya wananchi kuhusu ujenzi huu wa manyumba ambayo ni ya bei nafuu. Na kufikia leo ama kufikia jana, tuanzie hapo jana, ni kwamba walitarajia kupata kikao na mwanasheria mkuu Bwana Justin Muturi, hakufika pale, walimfokea sana kwa kutokufika kwake, lakini leo mwanasheria mkuu Justin Muturi amefika, na ilikuwa ni siku ya furaha kwa wabunge ambao walipata fursa ya kuwa na mwanasheria mkuu Justin Muturi ambaye alikuwa spika wa bunge la kitaifa la hapo awali ama mhula uliopita wa bunge. Lakini yale ambayo yametokea tu ni kwamba mwanasheria mkuu Justin Muturi anasema kwamba kutokana na pale anapokaa kama yule ambaye anazungumza ama anaipa mawaidha serikali kuhusu masuala ya kisheria, anasema kwamba kufikia sasa shughuli hii ya nyumba hizi za bei nafuu inaendelea vizuri. Ni shughuli ambayo kwa sasa wameangazia yale yote ambayo yalikuwa yametolewa na koti hapo awali. Kumbuka utozaji wa fedha hizi kutoka kwa mshahara wangu na mshahara wako ulikuwa umesitishwa na koti na bado umesitishwa. Kwa hivyo mwanasheria anasema wamebadilisha ama wameangalia yale ambayo yalikuwa yamejitokeza katika swala hilo la koti kwamba kuna ubaguzi, iweje yule ambaye ni mtu wa bodaboda ama ni mama mboga ambaye anapata riziki yake ya kila siku, basi 1.5% ya mshahara wake ni upi? Ni mambo ambayo mwanasheria mkuu anasema yameshaangaliwa na wanasheria hapa nchini. Lakini jambo kuu ambalo pia amelitoa ni kwamba mwanasheria mkuu, kadri na yale ambayo alikuwa amesemwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, huyu ni Bwana Kimani Ichung'wah, ni kwamba mwanasheria mkuu anasema kwamba wazo hili ama mjadala huu wa ujenzi wa nyumba unahitaji kuenda katika bunge la kiseneti kwa sababu nyumba hizi zinajengwa katika kaunti tofauti tofauti nchini. Tulimwona rais kule Homa Bay, tumemwona nchi mzima Mombasa kwa ujenzi huu wa nyumba hizi za bei nafuu. Na pia suala ambalo limejitokeza lingine ni kwamba shamba hizi ambazo nyumba hizi zinajengewa zinatoka wapi? Ni za serikali kuu ama ni za serikali ya kaunti? Na ni swala pia ambalo mwanasheria mkuu
Na mtazamaji, tuwe radhi kutokana na hitilafu hiyo. Mtazamaji ametueleza zaidi Brian kuhusiana na kikao hicho, na tutakuwa tunapata taarifa zaidi katika taarifa zetu za siku.